Is there need to have reforms in terms of school, employment and all that? Na nilikuwa nimegusia kwamba we need to do more. Recognition is important, but now implementation, it's much needed. Ndio nikagusia mambo ya shule ku incorporate facilities ambazo zitawezesha hawa untha ama intersex person to enjoy their right to education na pia kuwasaidia kupata kazi. Na hii kupata kazi ni wanaweza kusoma, wakalie mtihani, wapite, wapate cheti zao. Hizo cheti ambayo it captures their essence as a person, because ukiangalia katiba, Article 12 and Article 14, it recognizes citizenship by birth. Na hii citizenship by birth now has been enhanced by this implementation now that you are birth as an intersex person, you don't need to change to be either male or female to be recognized. Sasa hiyo imepanua njia ya hao kuwa wananchi, but mengi yanazidi yanahitaji kuzingatiwa ili wazidi kuenjoy maisha kama Wakenya pia.
Asante.